Jimmy Kabwe, mkurugenzi wa masoko na matukio TFF. Kama mnavyoona leo ni siku nzuri sana ambapo tuko hapa pamoja. Tumepata udhamini mkubwa kutoka Tanzania Breweries, bia yao kupitia brand yao ya Kilimanjaro Premium Lager. Ni udhamini ambao kwa kweli utaisaidia sana timu yetu ya taifa. Utaiweka katika hali nzuri, tutaweza kushiriki katika mashindano tukiwa katika hali nzuri na matayarisho mazuri zaidi. Na ningependa kampuni nyingine ambazo zina uwezo ziige mfano kama huu wa TBL tuweze kuendeleza soka hapa Tanzania.
Okay. Na vipi kuhusu swala la timu ya wanawake na yenyewe vipi?
Swala la timu ya wanawake mpaka sasa hivi jamii ya Tanzania kwanza inabidi tuanze kukubali mpira wa wanawake. Ukianza kupata mashabiki, mpira ukianza kufuatiliwa sana wanawake, tukiwa na ligi yetu tutaweza na sisi kuanza kuwavutia ma sponsors kama mlivyoona hapa kama TBL walivyojitokeza. Na kuna mikakati tu mingi mizuri ya kuhakikisha kwamba timu yetu ya Twiga Stars pia inapata udhamini.
Ah.
Inabidi ukumbuke kwamba timu yetu ya taifa ya wanaume imekuwa ikicheza katika mashindano makubwa ya FIFA, mashindano ya CAF kwa muda mrefu sana ukilinganisha na Twiga Stars.
Eh.
Kwa hivi karibuni miaka miwili mitatu minne iliyopita, Twiga Stars nayo pia imeanza kupata mwamko, watu wanaanza kujitokeza uwanjani, inaanza kufanya vizuri.
Eh.
Lakini ukiangalia ushindani wa Twiga Stars ni timu chache, kwa sababu Afrika mpira wa wanawake hujaanza kuchukuliwa serious. Kwa hiyo timu yetu ya taifa ya kiume pia inahitaji msaada zaidi na inahitaji watu wengi wajitokeze kwa sababu hiyo.
Okay.
Otherwise ni kwamba tuna bado matumaini kwamba Twiga Stars wanaweza pia bado wakapata sponsors. Mikakati ipo na tunaomba Mungu tu tutafanikiwa na Twiga Stars watasonga mbele.
Okay.
Na pia itakuwa ni motisha kwa wasichana ambao wako shule sasa hivi, wakianza kuona mafanikio ya Twiga Stars, wao pia waanze kujiingiza katika mchezo wa soka.
Okay, asante. Okay. Okay. Unazungumzaje na ligi ya wanawake? Kuna mpango kuanzisha kwa ligi ya wanawake?
Ipo, kuna mpango ipo, lakini inafanyika Dar es Salaam kwa sasa.
Ipo. Eh.
Kitaifa kuna mikakati ambayo inapangwa na mwakani itakuwa imeanza.
Okay, sawa, asante.
Sawa.
Okay.